Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, ninaomba uandae Biblia yako karibu, ili pindi tutakapoanza kusoma tusome wote kwa pamoja na tupate nafasi ya kuimarika. Kumbuka malengo ya kipindi hiki ni kukusaidia uwe na mazingira mazuri zaidi ya usomaji wa Biblia. Hivyo ninakuomba uwe serious unaposikiliza ili tuweze kupata wote ufunuo wa Roho kwa njia ya neno. Tuombe. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatukutanisha tena wanao katika haya majira ili kuweza kusoma neno lako. Tunaamini kwamba neno lako ni chakula cha uzima. Tunaomba tutakaposoma tukapate uzima ndani yetu. Neno lako ni mwanga na taa. Tunaomba tutakaposoma likasimame kuwa mwanga na taa zetu. Neno lako ni uponyaji. Tunaomba tunapolisoma tupate kuponywa katika jina la Yesu. E Bwana, achilia nguvu zako Roho Mtakatifu ili kila mmoja akasome na kuelewa katika jina la Yesu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Agano la Kale ambapo kinaitwa kitabu cha Mambo ya Walawi, ikiwa ni moja ya vitabu vya Agano la Kale katika Biblia na ni moja ya vile vitabu vitano vilivyoandikwa na Nabii Musa, na hiki kikiwa kitabu cha tatu katika mpangilio wa vitabu katika Biblia Takatifu. Leo tutasoma ile sura ya 19 na ile sura ya 20, ambapo katika sura ya 19 tutasoma juu ya mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haya ni maneno ya Mungu aliyoweza kutueleza wanadamu. Lakini pia tutasoma ile sura ya 20 ambapo tutapata nafasi ya kuangalia adhabu mbalimbali. Tutaangalia juu ya makosa katika ibada ya hadharani, tutaangalia juu ya adhabu ya makosa ya mtu anayeshindana na jamaa yake. Pia tutapata nafasi ya kuangalia sheria nyingine za usafi na unajisi. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 19. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msigeuke kuandama sanamu, wala msijifanyizie miungu ya kusubu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani, mtaisongeza ili kwamba mpate kukubaliwa. Italiwa siku iyo hiyo mliyoichinja, na siku ya pili yake. Na kama kitu chochote katika sadaka hiyo kilisalia hata siku ya tatu, kitachomwa moto. Kwamba sadaka hiyo yaliwa hata kidogo siku ya tatu ni machukizo, haitakubaliwa. Lakini kila mtu atakayekula atauchukua uovu wake mwenyewe, kwa sababu amekinajisi kitu hicho kitakatifu cha Bwana, na nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika. Uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msiibe, wala msidanganye, wala msiambiane uongo. Msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usimdhulumu jirani yako, wala kumnyang'anya mali yake. Ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Usimlaani kiziwi, wala usitie kwazo mbele ya kipofu, bali umche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Msitende yasiyo haki katika hukumu. Usimpendelee mtu maskini, wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi, wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Mtazishika amri zangu. Usiwaache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja. Tena mtu yeyote alalaye na mwanamke aliyemjakazi, naye ameposwa na mume, wala hakukombolewa kwa lolote, wala hakupewa uhuru, wataadhibiwa, hawatauawa, kwa sababu huyo mwanamke hakuwa huru. Na huyo mume ataleta sadaka yake ya hatia aitoe kwa Bwana hata mlangoni pa hema ya kukutania, kondoo mume kwa hiyo sadaka ya hatia. Kisha huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia mbele za Bwana kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa hiyo dhambi yake aliyoifanya. Nanyi hapo mtakapoingia nchi ile, mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtayahesabu matunda yake kama ni kutotahiriwa. Muda wa miaka 3 miti hiyo itakuwa kwenu kama kutotahiriwa, matunda yake hayataliwa. Lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Na katika mwaka wa 5 mtakula katika matunda yake, ili ipate kuwapa maongeo yake. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga, wala kutumia utambuzi. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba. Isiwe hiyo nchi kuuandama ukahaba, na nchi kujawa na uovu mkuu. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mwondokeeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akae pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu. Pende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Mlango wa 20. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awa yeyote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Tena kama wenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki, wasimue. Ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatilia mbali. Na hao wote wamwandamao katika uzinifu, ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watengwe mbali na watu wao. Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake, hakika atauawa. Amemlaani baba yake na mama yake, damu yake itakuwa juu yake. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake, amefunua utupu wa baba yake; wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Na mtu mume akilala na mkwewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa, wamefanya yaliyo uchafuko, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake, ni uovu mkuu, watachomwa moto, yeye mume na hao wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Tena mtu mume akilala na mnyama, hakika atauawa, nanyi mtamua huyo mnyama. Tena mwanamke akimkaribia mnyama yeyote na kulala pamoja naye, mtamua huyo mwanamke na mnyama pia. Hakika watauawa, damu yao itakuwa ni juu yao. Tena mtu mume akimwoa umbu lake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuuona utupu wake, na huyo mwanamke kauona utupu wake huyo mume, ni jambo la aibu, watakatiliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wao. Amefunua utupu wa umbu lake, naye atauchukua uovu wake. Tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake; wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao. Usifunue utupu wa umbu la mama yako wala umbu la baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watauchukua uovu wao. Tena mtu mume akilala na mke wa mjomba wake, ameufunua utupu wa mjomba wake, watauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana. Tena mtu mume akimtwaa mke wa nduguye ni uchafu, ameufunua utupu wa nduguye, hao watakuwa hawana wana. Basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa niitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo niliwachukia. Lakini mimi nimewaambia ninyi, mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki, nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Kwa ajili ya hayo mtapambanua kati ya mnyama aliye safi na mnyama aliye najisi, na kati ya ndege aliye tohara na ndege aliye najisi. Nanyi msizifanye nafsi zenu kuwa machukizo kwa njia ya mnyama au kwa njia ya ndege au kwa njia ya kitu chochote ambacho nchi imejaa nacho, niliyowatenga nanyi kuwa ni najisi. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi ni Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.